Kuna kesi ambayo iko kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu, ambayo hiyo kesi ameshtakiwa kwa kutoa taarifa za uongo kinyume na sheria ya mitandao na hiyo kesi imesimama kwa sasa hivi. Na kesi ya pili ndiyo hiyo ya uhaini ambayo katikati ya mwezi huu alipelekwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ilitoa amri kwamba ahamishwe sasa katika mahakama kuu ili aweze kusikilizwa shauri lake la uhaini.